Back to class. Back to class.
Yo, mambo vipi bana, hii ni term inaitwa Back to Class na leo na brother. Brother, mambo vipi?
Ya, shwari.
Kama kawa.
Mimi niko poa kabisa.
Bana, wanakufahamu kama nani?
Mimi yangu majina Anuari Mwita Wambura, almaarufu Kigelegele Yanga, mzee wa I love you Yanga. Mwah. Mateso sasa basi, wacha tuenjoy na raha ziendelee. Sisi yao. There's no nothing can compare with us. Daima mbele, nyuma mwiko, anunila nuno, kinuna uwe na sababu. Biashara imani na vya kuuza uwe navyo.
Sawa bana bro, tukurudishe shule. Kuna kitu kinaitwa Back to Class. Umesoma shule gani? Tuanzie shule ya msingi.
Mimi nimesomea shule ya msingi Igunga, wilaya ya Igunga, mkoa wa Tabora. Darasa la kwanza nilianza 2000, 2006 nikamaliza darasa la saba.
Na elimu yako mwisho kabisa tumeishia wapi?
Oh, olevo.
Mambo ya ulevu au sio?
Hivi kati ya olevo na A level ni ipi kubwa?
A level ndio kubwa.
Basi nilifikia wao.
Sasa tukumbushe kipindi unasoma tukio gani ama kumbukumbu ipi ambayo mwenyewe unaikumbuka kwamba unaona kabisa hiki ni kimoja kati ya kituko ambacho kitabaki kwenye historia yako ya maisha yako siku zote, ukikaa pengine unacheka sana yani. Ilikuwaje?
Bwana, uko sekondari sasa ambacho sitokisahau. Hicho kituko, mimi nilikuwa mbunifu. Nilikuwa mbunifu, nikatengeneza redio ya kurusha matangazo. Hiyo nilichukua maiki ya kwenye zile redio za radio cassette zile. Kuna huwa kundani kuna kamaiki ile ambayo inanasa sehemu ya kurekodi. Nikakatoa kale kamaiki. Afu nikakaungia waya ule waya ule uliungwa sasa kwenda kwa betri. Nikachukua nyaya ndefu nikaziunga ikawa kama maiki. Afu ule waya sasa nikachukua zile speaker. Nikachukua speaker nikatoa ule utumbo sawa kwenye redio ule. Mafundi redio wanajua ukisema utumbo unaujua. Nikatoa sasa ile mashine sasa ile nikaiweka kwenye dawati. Ile dawati langu ambalo nilikuwa la shuleni kule huko kwa sekondari. Nikatengeneza sasa ile redio. Sasa nikiongea hapa, wewe ukifungulia redio yako, mimi nikiongea kwenye mic, hao majirani wote wananasa mawimbi kupitia ile redio yangu hapo.
Yaani kama ulitengeneza redio yako ya kimtindo mtindo mtaani.
Sasa shida ningepewa sasa, ningesapotiwa. Yawezekana ningekuwa na ujuzi zaidi, lakini ule ujuzi ulikuja ukayeyuka baada ya kumaliza shule. Lakini headmaster wangu nakumbuka siku hiyo ndo tupo uwanjani kwenye mechi ya kirafiki, tulikuwa tunacheza na sekondari ya Nanga, na yenyewe ipo ni hapo hapo wilaya ya Igunga, na yenyewe inapatikana wilaya ya Igunga. Walikuja kucheza pale, mimi fani yangu mimi ilikuwa ni kwenye ushabiki sasa, kushangilia. Swala la mpirani wa uongo. Ukiona nimeingia labda kuchangamsha watu, wakishaniona Nyambe, watu wanashangilia vibaya mno, wadada sasa mimi likichwa hilo ni la. Unaona ni shule.
Kwa hivi vitu vilianzia sekondari.
Sikio sasa mechi inachezwa pale, mimi nikawa natangaza, karibu sana katika uwanja huu wa New Ground of Mwanzugi Secondary School. Mtangazaji wako hapa Nyambese Mwita Wambura. Sasa wale watu wakifungulia redio hawa hapa wale majirani wanasikia mimi. Redio iko wapi? Sasa sikujua, yani ni kitu ambacho hata mimi mwenyewe sikujua imekuwa kuwaje mpaka inanasa vile, yani sielewi mpaka leo. Kwa hiyo pale nikawa natangaza. Baadaye sasa headmaster wakati tumeitwa pale tuanze kuzungumza sasa mambo ya ujirani mwema nini, tutazungumza pale. Sasa wakati nikawa namwambia yule nani huyu kaka mkuu nani head boy, namwambia oya nimpe maiki. Sasa kaka akiongea na achia muziki. Na achia muziki. Akasema hiyo redio iko wapi? Kumbe ipo kwenye dawati, ile dawati nilokalia nalo ndio kuna speaker ziko pale, afu ina muziki. Basi nikampa, umetengenezaje? Haya basi, akitoka hapa hii redio yako Beba dawati lako kalihifadhi ofisini, tena kaliweke mle kwenye ofisini, nipeleke kwenye ofisi yake nihifadhi. Safi kabisa. Sasa baada ya pale nikajua labda atakuja kunisupport baadaye. Sasa sijui ikatokea mambo gani tena akasafiri. Huyu wengine hao walimu wengine wananiambia toa uchafu wako. Baada ya kuambiwa kutoa uchafu na mimi nikatoa redio yangu karudisha dawati, redio nikapeleka nyumbani. Peleka nyumbani, nikaingia na mambo mengine, mara kuimba. Watu wakawa wananifahamu kama Mkali Nyambe, imba imba sana, lakini hilo swala la redio stori sahau. Wanangu wa Mwanzugi Sekondari ndio yule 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 Nyambese Mwita ndio mimi, Anuari ndio mimi Kigelegele. Wanangu wa 2006 pale Igunga shule ya msingi, kina Mwalimu Sombe, nadhani kina Mwalimu Olomi, nadhani labda kama mlikuwa bado mnajiuliza huyu Kigelegele nani, ndio mimi Nyambese Mwita Wambura, nimenenepa sasa hivi.
Back to class. Back to class.
Yo, baada ya kusikiza historia ya mshikaji wetu Nyagese Mwita akiturudisha darasani na kutupa historia yake kuhusiana na kubuni redio, sasa nataka ni kulinki na mtu mmoja ambaye huyu anatajwa kwamba ndio binadamu wa kwanza kubuni redio, anaitwa Guglielmo Marconi, ambaye alikuwa mhandisi kutoka Bologna nchini Italia. Marconi alijulikana sana kwa kugundua na kuendeleza teknolojia ya mawasiliano ya redio. Harakati za Marconi za uvumbuzi wa redio zilianza mwanzoni mwa miaka 1890 akiungana na kazi za wanasayansi wengine kama Heinrich Hertz ambaye aligundua mawimbi ya umeme ya redio na Nikola Tesla ambaye alikuwa na michango muhimu katika utafiti wa mawimbi ya redio na umeme. Walakini Marconi alitambuliwa kama mtu aliyeweka teknolojia hiyo katika matumizi ya vitendo. Mwaka 1895 Marconi alifanikiwa kutuma ujumbe wa redio kwa umbali wa mita 1500 na baadaye aliongeza umbali huu hadi kufikia kilomita 12.5. Katika hii inatajwa ilikuwa mwaka 1901. Marconi alifanya jaribio ya kihistoria la kutuma ishara za redio kutoka Uingereza hadi Marekani na kufanikiwa kupokea ishara hizo bila nyaya, jambo ambalo lilithibitisha kuwa na mawimbi ya redio unaweza kusafiri umbali mrefu. Kutokana na kazi kubwa ya kubuni na kukuza mawasiliano ya redio, Marconi alitunukiwa tuzo Nobel ya fizikia ilikuwa mwaka 1909. Guglielmo Marconi alifariki tarehe 20 Julai ya mwaka 1937 huko Roma, Italia akiwa na umri wa miaka 63. Asante, na hiyo ilikuwa Back to Class. Tumepata nafasi pia kuweza kufahamu baadhi ya vitu mbalimbali. Endelea kubaki na Rushuli TV, tuko hapa YouTube pia tunatumia Rushuli TV. Mimi naitwa Leto Matwani.
Back to class. Back to class.